Nakwambia watu na maumivu yenu.
Ni kweli ni maumivu, tumepoteza mechi, lakini hili ni bonanza. Ni bonanza. Sisi hatujalika timu ya kutoka mtaani, sisi tumealika timu kutokea Kongo. Yaani unapozungumzia vipaji vya mpira, Kongo ndio nyumbani kwao. Yaani kama unavyoona Dodoma wanalima zabibu, Kongo walima mpira. Timu ni ngumu hiyo unavyoiona, na sisi tumealika timu ngumu ili tuweze kujua tunavuna nini. Hao jamaa wamechukua timu kutoka Burundi, ni timu ambayo kutoka daraja la 4. Sisi tumechukua timu ambayo sasa ndio Kongo inakimbiza. Kwa hiyo nikwambie kwamba tumevuna tulichokipanda, tumepoteza hii mechi, lakini huu ni mtego.
Ndio.
Ya, kuna mtu kategwa. Akikaa na akili zake akafikiria kwamba tulichokifanya hapa ndio kwamba kitaenda kufanyika mbele, kufanyika ni mtego. Tumewatega.
Kwa mara ya kwanza Young Africans mnaenda kuitazama timu yenu, namna ambavyo ulivyotazama kikosi chenu kwa siku hii ya leo kilivyocheza, umekionaje kuelekea katika mchezo wa tarehe 12?
Na ni timu nzuri, timu ambayo ilikuwa inafanya mazoezi, lakini ilikuwa hatuangalie kwa sababu ilikuwa hatupati mechi za kuziangalia sisi mashabiki moja kwa moja. Timu ilikuwa inafanya mazoezi, inacheza mechi za kirafiki, lakini tulikuwa tuione. Lakini leo kwa sisi watu wa mpira, mwalimu ametubadilishia kikosi kutokana na wachezaji ambao wameingia muda tofauti tofauti. Kikosi cha kwanza ambacho kimecheza kinapita Shaulile, umeona. Ni kikosi kizuri kabisa, na hata kikosi cha pili nacho kizuri. Mimi nawaambia kwamba wana Yanga tusikae tukadiscuss kama ya wenzetu. Sisi tuna timu nzuri, wote tuwe kitu kimoja. Tuna mashindano ambayo yanakuja mbele, ngao ya jamii kesho kutwa, ligi kuu tena tunaanza na Namungo, timu ya kupambana na mtu yote sisi tunayo. Na niwaambie wanaobeza kwamba kuna watu nimewasikia wanazungumzia kwamba teka letu ni kama teka lao, ni 2K defense. Ali teka letu sio kama teka letu, letu lina mikimbio, mwenyewe umeona mikimbio ya hatari. Unajua mtu pita kule tokea huko. Kwa hiyo mimi niwaambie top scorer mpya wa ligi ambayo inakuja kuanza ni ile teka letu. Yeah.
Iliyoingia kipindi cha pili.
Yeah. Kuna watu wanabeza wanasema teka letu kama teka lao. Ni vitu viwili tofauti za teka letu kama teka lao.
Haya, haiwezekani.
Natokea wapi? Teka lina mikimbio, wewe mwenyewe unaona kipa tu save yake hatari, lakini yule ndo top scorer kuliko yule pale.
Benzema.
Wale mpaka rangi kichwani watavuna walichokipanda. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga kitu kimoja, sina la kuambia zaidi, tukutane Zanzibar.
Young Africans ilikuwa wapi kulinda ushindi wenu? Mliongoza kwa goli la Peter Shalulile, lakini katika kipindi cha pili wakarudisha na wakaongeza.
Ni makosa binafsi tu, ni makosa mchezaji mmoja mmoja. Kama nilivyokuambia, hili ni bonanza, huwezi kupambana ukasema kama unatafuta kitu hapa. Umeelewa? Mchezaji anacheza kwa tahadhari zote. Goli ambayo tumesawazishiwa sisi, ile la kwanza ambalo Mwamnyeto alichika mpira, kipa Masanga akachelewa kufika, ni mambo ya mpira. Kwa hiyo niwaambie sio kwamba ndo tunakuwa tuna makosa mengi sana, hamna. Timu yetu iko vizuri. Kubwa zaidi ni kuambia kwamba tukutane Zanzibar basi.
Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba hivi sasa wanatamba kweli kweli, wanakuambia siku ya jana nao ulikuwa mtego na nyinyi mnasema ulikuwa ni mtego. Zanzibar ngao wanaondoka na nani? Maana
Tunachukua.
Swala sio la kuuliza hilo.
mitego imezidi, mnazidi kutegana.
Kwani ngao anamiliki nani?
Young Africans.
Ndo tunachukua sisi tena ngao ya.
Basi majibu
Tunachukua sisi tena ngao.
Eh.
Kama ngao ya kupa usiku sawa, kama alivyosema msemaji wao, na juzi yenyewe hajaja yenyewe haja nao tena hiyo ngao. Hiyo anambia kwamba ngao tunachukua tena sisi, hakuna mpinzani.
Hakuna mpinzani wa kuizuia Simba, wa kuizuia Yanga.
Yeah. Young Africans hakuna wa kuizuia.
Wekundu wa Msimbazi wanatamba na winga wao Kalesto Makwangwala.
kwa kipi?
Wingao?
Kalesto.
Mimi sioni wekundu ambao jana vile nao wametusababishia sisi ametukuta mambo hapa. Wana timu ya kawaida sana. Mimi ndio maana nakwambia sitaki kuzungumzia kitu kikubwa sana zaidi ya kusema tukutane Zanzibar. Huu ni mtego, kama mtu ataingia cha kike atakuja kuvuna alichokipanda.
Wanasema mwalimu Manqoba Ngiti ameanza vibaya.
Yeah. Nani anaitwa?
Manqoba Ngiti.
Ni kocha ambaye ana mbinu nyingi sana. Hapa penyewe kafungua kama asilimia 2-3 tu. Leo kafungua kama asilimia 100. Hapa amefungua 3 kama 2 tu. Ni kocha ambaye anakuja kufanya mambo makubwa. Mimi nikwambie kwamba ndugu yangu, niombe wana Yanga, hatutaki tena kushikana shikana kuvutana mashati kwa hichi kilichotokea hapa. Hili ni bonanza, tumewalika timu ngumu ile inatoka Kongo. Wenzetu wamealika timu daraja la 4 kutokea Burundi hapa. Hiyo timu hiyo Mazembe amepasuka nje ndani msimu uliopita. Hiyo ni timu ngumu. Kama nilivyokuambia kwamba Dodoma anavuna zabibu, Kongo anavuna mpira. Kwa hiyo kilichotokea pale sisi hatuwezi kujadili sana, tunaangalia anayokuja. Hatuwezi kuvutana kama wenzetu hapa. Jana ilikuwa vurugu muda kama huu. Mechi imeisha jana ilikuwa vurugu hapa.
Yanga imefungwa na timu bora.
Ya, naweza kusema hivyo. Timu bora, sababu sisi tumepoteza, ni timu bora kwa leo.
Mlizidiwa.
Tumezidiwa kwa leo.
Kila idara.
Kwa leo, kwa leo. Kwa leo mimi nikwambia huu ni mtego. Najua unaniingiza kwenye mitego mingi sana. Ila niwaambie kwamba tukutane Zanzibar. Tukutane wapi?
Zanzibar.
Wananchi tukutane Zanzibar.
Wana Simba ona nini? Una kipi cha kuzungumza?
Mimi kiukweli nafurahi sana tena sana, kwa sababu mtani alikuwa anajigamba kwamba yeye ni bingwa, lakini leo kile ubingwa umetoka wapi?
Umemwonaje leo mtani wako?
Tumeona.
Pole ya nini? Mimi kwani mbona mimi sijaumia.
Ya matokeo.
Matokeo ya kawaida.
Hujaumia? Umeonaje mpira?
Mpira mzuri kama tulivyo, na nyie mmetazama kama mimi. Mpira mzuri, Matokeo ndo hayo kama tulivyoyaona. Kwa hiyo alopambana ndo kashinda.
Ndio. Mlikwama wapi leo? Ubora ama
Hatujakwama, kocha akaficha mbinu kwa sababu tuna mechi tarehe 12. Kwa hiyo hapo amevua shati tu, kabakisha singlet, hajavua nguo zote.
Kwa huu wa leo ni mtego.
Wewe jichanganye, tarehe 12 uje kichwa kichwa utaona kazi.
Kwa kila mmoja akamtega mwenzie.
Tumeficha mbinu kwa sababu tuna mechi kesho kutwa tu. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu nyingi kwenye mechi kama hii ya kirafiki ambayo imekuja tu kwa ajili ya sisi, kwa mfano sema mashabiki, itufurahishe tuone wachezaji wetu viwango vyao. Kwa hiyo hawawezi kumaliza viwango vyao hapa na kati wana mechi kesho kutwa.
Tina, kwenye mitandao watu wanasema Young Africa walikuwa muda wote walikuwa wako Avic Town, hawatafuti mechi ambayo ni kamili jayo, ndio hiki ambacho madhara yake kama haya.
Hamna hata tuliocheza nao ni wazuri, si hatujachukua timu kwenye vichaka. Mmeona wale wanaenda kucheza shirikisho na Azam wale ujue. Kwa hiyo tumepimana nao bavu sawa sawa, na kama mnavyoona hawajacheza wote. Kwa hiyo wale waliocheza tumepimana nao bavu, tumepata matokeo hayo, sio mabaya. Timu tumekiona kiwango chake. Focus yetu ni tarehe 12 jamani, sio hii.
Umewaona mawatapea? Tuanzie hapo, umewaona mawatapea?
Nimewaona wote jamani, nimewaona. Wachezaji mbona wazuri? Yaani hawawezi kutumia nguvu kwenye mechi ya kirafiki wakaumizana wakati wana mechi ngumu kesho kutwa. Nadhani hiyo ndio sababu pia. Kwa hiyo kocha mbinu zake zimeishia hapa. Focus yake ni tarehe 12. Tukutane jamani Zanzibar.
Kwa kikosi hiki utamfunga mtani? Wanadumbia kule na wachezaji wengine wakali.
Dumbi ya kuchovya huyo. Sisi wachezaji wetu ni wazuri jamani. Na kama nilivyoelekeza, hawajatoa mbinu zote jamani, tumebakisha. Tarehe 12 sio mbali. Kesho tarehe 10 ujue. Tarehe 11 waenda Zanzibar, tarehe 12. Kwa hiyo nadhani tukifungwa hiyo sasa ndio mje kuniuliza mawata player ama watawati, nitawajibu.
Kwa uchache tu mzungumzie kidogo Shalulile, kwa sababu umemuona kwa muda mchache, mikimbio yake mpaka amefunga bao la penalti.
Shalulile ni wata player, sasa mimi nitamwelezea nini? Wata player, bonge moja la mchezaji. Wewe umeona kacheza kidogo tu lakini tumeona mambo yake. Yule ana balaa, tarehe 12 kabakisha hivyo.
Ndio ile ile tunakuja, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Mliwacheka sana wenzenu.
Wamevunjika mioyo, wakaona kama walipote. Kuna wengine nilikuwa nimekaa nao pale wanatukana kwamba wamenunua jezi timu yenyewe ndo kama hivi. Hapana, hii ndo kwanza mapema, hii ni mechi ya kwanza.
Mapema sana.
Haya matokeo yanatufundisha kuelekea michezo mingine. Timu inatoka ikiwa na haijabweteka, tunatoka tukiwa na ile mindset ya kupambana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasio na wasiwasi.
Mara ya mwisho kupoteza 2-1 ilikuwa ni dhidi ya Zanaco, na msimu huo mlikwenda unbeaten 49 bila kufungwa.
Yes. Yes.
Unaamini kwa hiki kilichotokea mnaweza kikatokea tena kwa msimu huu?
Mi naamini kwenye, siamini kwenye historia kama ambavyo unaturudisha kwenye historia, lakini naamini kwenye kupambana. Haina maana kwamba mkianza kwa kufungwa basi mtamaliza kwa kufungwa. Mnaweza mkaanza kwa kushinda. Tumeshashuhudia timu nyingi zinaanza kwa kushinda, zipo hapa hapa nchini, lakini zinamaliza kwa kushindwa. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba huu ni mwanzo mzuri, kikosi tumekiona, watu wamesajili, kama tukipe muda, na ndio maana hata upande wa pili, kikosi cha upande wa pili watu umeona hata wewe mwenyewe jana jinsi ambavyo wanalalamika.
Tukipe muda.
Hii mechi tumepoteza, lakini unaona, yani hata wewe unavotoka unasema da tumecheza, lakini kuna mechi ambayo unapoteza unasema mechi ilikuwa haina mvuto. Hii mechi hata kama tumepoteza ni mechi ambayo ilikuwa na mvuto. Wewe mwenyewe umeona jinsi gani ambavyo kikosi cha kwanza, hii mechi ilikuwa na vikosi viwili. Kikosi cha kwanza kina wachezaji wengi wazawa wa hapa nyumbani, umeona vile ambavyo wana perform. Kwa hiyo wale naamini wakipata nafasi kuna kitu kikubwa wanakiona mbeleni.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.